Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ni kwamba rais mwenye nguvu ameondoka nchini siku 2 baadaye baada ya kukamilika kwa mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika uliomalizika Jumatano tarehe 6 Septemba mwaka wa 2023, na amepewa salamu za kijeshi na kuonekana uwanja wa ndege na waziri maarufu wa baraza la mawaziri la rais wa Eritrea Isaias Afwerki, ambaye alikuwa ametua nchini kuungana na wakuu wengine wa nchi za Afrika kwa ajili ya mkutano wa hali ya hewa barani Afrika katika kituo cha kimataifa cha KICC jijini Nairobi. Leo asubuhi amesafiri kwa ndege kutoka nchini humu kurejea nchini mwake Eritrea. Nikiweza kurejelea taarifa fupi iliyonukuu taarifa hiyo iliweza kuandikwa naye Zakaria Mwangi Njeru akisema, "This morning I bid farewell to the President of Eritrea Isaias Afwerki at the JKIA airport. President Afwerki was in the country for the inaugural Africa Climate Summit which was convened by President William Ruto." Kulingana na habari zilizotolewa, waziri wa ardhi Zakaria Mwangi Njeru ndiye waziri aliyemwona ama aliyemsindikiza rais katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA baada ya rais kukagua walinzi wa heshima uliowekwa na wanajeshi wa ulinzi wa Kenya kwenye uwanja wa ndege. Nikimnukuu alisema Kenya na Eritrea zitasalia kuwa washirika wenye nguvu baina ya nchi hizo mbili na tutaendelea kuimarisha uhusiano wetu wa kibiashara, kidiplomasia na watu kwa watu. Waziri Zakaria Mwangi Njeru alisema, nikinukuu kwa lugha ya Kiingereza kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikimnukuu aliandika, "Kenya and Eritrea remain strong bilateral partners and we will continue strengthening our trade, diplomatic and people to people ties." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.